Bila shaka umesikia ripoti kuhusu makinikia, umeielewa Hebu tuambie ni namna gani ambavyo umeielewa, kwa sababu kumekuwa na maneno mengi, kila mtu anaelewa, pengine walionufaika wameelewa tofauti.
Vizuri kabisa.
Hebu
Kimsingi ripoti ya rais ilikuwa inajaribu kuonesha ni kwa kiwango gani katika makinikia yale zipo rasilimali madini metali za viwango tofauti tofauti. Kwa ujumla wake tunajua kwamba yale makinikia ambayo yanahusisha uwepo wa dhahabu, lakini kimsingi rais alitaka kujua, Watanzania walitaka kujua ni kitu gani hasa kinakuwepo katika nani ile. Sasa utaona katika takwimu zilizotolewa na tume yenyewe ya Profesa Mruma zilijaribu kuonesha viwango halisi ambavyo vimepitia maabara tofauti na vile ambavyo vilikuwa vinatajwa na kampuni zenyewe zinazofanya usafirishaji wenyewe. Sasa katika ripoti ile kubwa sana ambalo limeonekana na ambalo unaona linajaribu kukanganywa na kuchanganywa, ni nini hasa tunapaswa kuwa tunapata kutoka kwenye kile kitu. Kimsingi utaona watu wengi wanazungumza kwa sababu thamani halisi ya ambayo imezungumzwa ya madini ambayo tunapata na hasa yale madini yenyewe ya dhahabu, ya chuma na mengine, lakini yale ambayo wametuambia kwamba ni mkakati, inaonyesha kwamba tuna thamani ya takriban shilingi bilioni 800 mpaka trilioni 1.4 hivi. Na watu kwa ujumla walikuwa wakisema hiki ndicho tunachokipoteza. Lakini kimsingi hapo ukimsikiliza vizuri, anasema tunachokipoteza ni ile pesa yetu ambayo iko katika pesa ile, yani kwa maana ya mrabaha ambayo ni 4%. Kwa kama una bilioni 800 mpaka trilioni 1.4, kimsingi 4%, tukichukua wastani wa trilioni 1 ni bilioni 40. Na ikiwa trilioni 1.4 maana yake ni kama shilingi bilioni 43 ambayo ni ya kwetu tunapoteza. Lakini kimsingi
Kwa kiwango hicho hata bilioni hizo kwa Magufuli ni maajabu kabisa, kwa sababu tumeona bilioni 10, tumeona bilioni 20, maajabu aliyoyafanya ni fedha nyingi ambayo ingeweza kuongeza ustawi.
Kabisa uko sahihi kabisa, kwa sababu serikali hii imeanza na ile hali ya kudhibiti matumizi ya umma, lakini hata kama isingekuwa kwa Rais Magufuli, pesa hii ni kubwa kwa viwango vyovyote vile. Ukijaribu kuhesabu kwamba kila mwezi atakuwa yanachukuliwa makonteina ya aina hiyo na tukapata hiyo asilimia, tukuja kuangalia kwamba ni kubwa kiasi gani, kama ni hiyo 4%, bilioni 40 kwa mwezi mmoja, kwa miezi 10 hii ni sawa na shilingi bilioni 400. Na kama mna bilioni 400 kwa zaidi ya miaka 10 ni zaidi ya shilingi trilioni 6.7, na hii ni pesa nyingi sana ambayo kwa kweli ingeweza kufanya mambo makubwa. Kwa vyovyote vile ni kubwa. Kwa hiyo nilichokielewa kwenye hii ripoti ni jambo hili lenyewe, na nafikiri ni vizuri watu wakajaribu kutafuta taarifa sahihi za kutosha badala ya kutengeneza mazingira ambayo sio hasa sahihi. Lakini la pili ambalo linatoka kwenye hii ripoti ni ajenda yenyewe ya kujenga uchumi wetu. Kumekuwa kukizungumzwa kwamba tunazo rasilimali za kutosha, tumekuwa tukichimba madini kwa muda mrefu, lakini tumekuwa tukipata nini hasa? Hanga. Ukijaribu kuangalia ripoti yenyewe ilivyo ripotiwa na kile ambacho tumekuwa tukieleza, kile ambacho tumekuwa tukiona katika uchumi wetu, kwa kweli nimeelewa mambo yafuatayo. Moja ni ukweli kabisa kwamba kunatakiwa kuwepo na restructuring, mabadiliko makubwa sana ya jinsi gani tunadhibiti na tunanyonya au tunafaidika na rasilimali zetu. Sekta ya madini katika taifa letu kwa takriban toka mwaka 98 mpaka sasa tumekuwa ikionekana kuchangia katika ukuaji wa uchumi wetu, lakini kimsingi imeonekana kuwa na athari ndogo sana katika maendeleo ya watu wenyewe. Sasa jaribu kuangalia kidogo, kwa mfano mdogo sana. Mwaka 2019 katika uchangiaji wa madini, sekta ya madini katika pato ghafi la taifa mwaka 2009 ilichangia dola bilioni 589. Lakini utaona kati ya mwaka 2009 mpaka mwaka 2014 imechangia dola bilioni 1, kutoka pale ikachangia mwaka 2014 dola bilioni 1.78, sawa na trilioni 2.7. Ili ni ongezeko la 200% ukuaji wake wa pato wa sekta ya madini katika kwa maana ya ukuaji wenyewe. Lakini tuangalia mchango wake katika pato ghafi la taifa ni chini ya 4%. Maanake nini? Maanake pamoja na shughuli kubwa sana zinazofanyika katika sekta yenyewe ya madini, mchango wake, upatikanaji wake wa faida kubwa kwa mtu moja kwa moja ni mdogo sana. Katikati ya hiyo nitakwambia leo tunazungumza kilimo hiki ambacho tumekuwa tukizungumza na watu wengi wanajihusisha nacho, kimekuwa kwa chini ya asilimia 4, lakini kimechangia kwenye pato ghafi zaidi ya asilimia 28 mpaka asilimia 30. Hapa unajaribu kuona kuna nini? Moja ni kwamba sababu ya msingi kubwa sana ambazo zimekuwa zikionyeshwa katika ripoti Ambazo kwa tunaenda ndani kabisa kama hii, ni kwamba kumekuwepo na sehemu kubwa sana ya mapato ya taifa yanapotea bila sisi kufahamu. Ni kwa nini? Hapa ndipo tunaweza kuanzia.
Hapo ndipo tunaweza kuanzia. Lakini kumekuwa na taharuki kwa baadhi, hususan ya wale waliokuwa wanafaidika na mfumo, wanatapatapa na maneno mengi. Unazungumziaje hali umesikia huko mitaani?
Na nafikiri kumekuwa na taharuki ya aina mbili. Taharuki ya kwanza ni Watanzania wengi ambao wanajua kwamba tumekuwa na madini lakini hatupati tunachokipata, hizo taarifa zilizosikia kwa zimejenga mshtuko wale juu. Lakini wamekuwa wale ambao kimsingi wamekuwa wakifaidi hii hali ya kuwepo mambo haya. Sasa hapo tunataka tafakari ya kina. Ni hatua sahihi ama sio hatua sahihi? Ukweli kwamba inabidi hatua sahihi. Tunapaswa kuanzia pale au tuanzie kwingine ambako watu wengi wanafikiri ni kweli tunapaswa kuanzia pale. Kwa nini? Leo katika ulimwengu huu wa sera za kiliberali za kiuchumi, kimsingi zimetendi muda wote kunufaisha wale ambao wana mitaji mikubwa na wale ambao wenye teknolojia. Kwa sisi wenye rasilimali mara zote tumekuwa tukiumia. Katika miaka 20 iliyopita inaonekana kwamba duniani kumejengwa kwa nguvu kubwa kitu ambacho kinaitwa poverty creation industry, kiwanda cha kutengeneza umaskini. Kiwanda hiki kinahusisha wataalamu nguli wa kiuchumi, wataalamu nguli wa sheria, makampuni makubwa ya kimataifa na mifuko mikubwa ya fedha ya kimataifa.
Hizo ndio viwanda vya kuendeleza umaskini,
umaskini katika nchi maskini. Kwa hiyo vimekuwa vikitumia fursa za sheria na mikataba ya kimataifa ambayo imejengwa kulinda maslahi ya kiwanda hiki cha kutengeneza umaskini ili kiendelee kuhakikisha kwamba watu hawa wananyonywa rasilimali zao. Sasa mshtuko wa kwanza unaoona ni kwamba unapochukua hatua kama hizi, na kule baadaye tutakuja kuzungumza baadhi ya sheria ambazo watu wanazungumza, hatua ambazo watu wanajaribu kusema kwamba zitatugharimu na mambo kama yale. Unaposikia hatua kama hizi, kimsingi unajaribu kuvuruga mfumo na utaratibu wa kiwanda hiki cha kutengeneza umaskini katika nchi maskini. Greg Mills, mwandishi maarufu wa Afrika, mwaka 2019, mwaka 2010 ameandika kitabu ambacho kimekuwa maarufu sana. Anasema kwa nini Afrika ni maskini? Why Africa is poor and what can we do about it? Kitu gani tunaweza kufanya kuhusu hilo? Moja ya mapendekezo moja ya sababu kubwa ni kwamba tumechagua kuwa maskini, na tumechagua kuwa maskini kwa sababu tumejificha katika minyororo hii ya kinyonyaji. Kwa hiyo hili linaleta taharuki kubwa Haonga, na watu wote utasikia hoja zinavyojengwa zinatoka upande mmoja wa kitaaluma, na kwa kweli hili ni jambo na mimi nafurahia hali hii.
Na mpaka rais alionyesha kuumiza, akasema ni hao waliosomeshwa na kodi za watu maskini ambao wanatetea mfumo wa aina hii.
Hapo ndipo kuna tatizo. La pili ambalo linapaswa kuibua mjadala wa kisomi, wa kimantiki, ni aina ya mfumo wetu wa kisiasa wa kidemokrasia tulionao. Leo tunapozungumza tunayo hii siasa ya upande wa pili ambayo inapigiwa kelele sana, ya siasa za kiliberali inatokana na mifumo niliyoeleza awali, ambayo inaruhusu watu wachache kushindana na kupata kile wanachoweza kukipata bila kujali wengine wanapata nini. Hii imeondosha, imeziba demokrasia halisi ya kwanza kabisa, ile ya Kigiriki ambayo ilikuwa imejinasibisha demokrasia, maana yake ilikuwa imejinasibisha moja kwa moja na watu wengi maskini. Sasa katika hatua ya kwanza ni kweli unaweza ukaargue kwamba katika ile demokrasia ya kwanza, msingi wa kwanza, ni kweli kulikuwa na mapungufu yake kama kubagua wanawake na mengine, lakini mambo yalikuwa yakibadilika. Demokrasia sasa ambayo misingi yake, na hapa ndipo hatari, demokrasia hii misingi yake ni ile tunasema ile chata ya Magna Carta ya mwaka ya karne ya 12 na katiba, mabadiliko makubwa ya katiba ya Marekani ambayo kimsingi zimetengeneza kitu kile ambacho tunasema tutakumbuka kama Washington Consensus, kilichotengenezwa katika mfumo wa kuendelea kusimika minyororo ya kunyonya watu hawa maskini. Hatua yoyote ile inayojaribu kuleta shock, kuleta mshtuko katika mfumo huu wa kidemokrasia ambao kwa kweli tumekuwa tukiupigia debe sana bila kufahamu athari zake, inaleta taharuki ambayo inahitaji. Tunaanzia wapi katika hili? Ukweli kabisa ni kuamua kujitathmini na kusema hapa tunaweza tukaamua kuvuruga mfumo huu kwa maslahi yetu, lakini tukiwa na tahadhari ya wapi tunataka kuendelea. Na mimi nafikiri hizi ni hatua muhimu ambazo zinapaswa kuwa zinachukuliwa sasa bila kuchelewa.
Naam, Kaoza, mimi nimesikia kuna baadhi wengine ni wasomi kabisa wanasema hatua hii Mheshimiwa Rais, nchi itashtakiwa kwa kuwa tumesaini mikataba ya kimataifa. Wewe una maoni gani? Umesikia taarifa hizi, watu wasomi kabisa wanaokuja wanatetea, wanasema tukifanya hivi watatushtaki, tuna mikataba ya kimataifa tumesaini. Wewe una maoni gani katika hili?
Nafikiri kwenye Kuna mchezo unaitwa mind control mind, yani akili kutawala akili nyingine, na msipokuwa makini akili fulani inaweza ikatawala. Nafikiri haya nisiseme ni maoni mabaya, lakini ni maoni ambayo yanapaswa kuwekwa kwenye mizani na kupimwa kama kweli yana uhalisia wa kisasa wa wapi tunataka kwenda. Ni kwa nini? Kwa maoni yangu nafikiri haya sio maoni sahihi, yana nakisi kubwa sana, yana nakisi ya kihistoria, yana nakisi ya uelewa wapi tunatoka na tunaelekea. Swala la kwamba tutashtakiwa, swala la kwamba hizi ni jambo la ajabu, tumeona mambo yanazungumzwa, yanaandikwa.
Naam,
Nafikiri watu hawa tujaribu kuwakumbusha na tujaribu kujenga misingi. Si kweli kabisa tunaweza tukashtakiwa, lakini kushtakiwa kuna maana gani kwa maana ya ustahimilivu wa nchi yetu? Swala la kwanza ambalo watu wanapaswa kujiuliza, tumekuwa katika mikataba hii kwa muda mrefu sasa, kutoka mwaka 98 tunafanya hivi sasa, tumepata nini? Kwa hiyo busara ya kawaida inakutuma kwamba tuendelee kushadidia mifumo hii, sheria hizi ambazo zinadumaza watu wetu ili kuogopa kushtakiwa? Hapana, kimsingi busara inakutuma upande wa pili. La pili, katika swala la sheria, misingi mikubwa, na ningependa wanasheria wabobezi wazungumze hili kwa umma. Misingi mikubwa ya sheria ni maadili. Yaani sheria yoyote nzuri inatokana na maadili ya utu na ubinadamu. Sheria yoyote ambayo ina misingi tofauti na hiyo, yani ya morals na morals, inayokiuka mambo haya, sheria hizi kimsingi hazipaswi kubebwa. Kwa hiyo lazima itokee hatua ambayo inataka kusimamia morals na maadili. Maadili haya ya utu yanaweza yakaanzia popote pale. Hata unapoona kwamba kuna kigingi cha kwa sababu sheria zenyewe zinajizunguka na kuzuia mianya hii isitobolewe, basi unapaswa kuwa upande wa pili wa kusema hapana. Na tusipofanya vile, maanake hawa watu nimekueleza pale awali kwamba hiki kiwanda kinachotengeneza umaskini, kwa sababu ukiangalia hoja hizi hazijengwi na watu ambao hawaelewi mambo, zinajengwa na watu ambao wenye uwezo mkubwa.
watu walioelewa
Hawa ndio watu ambao wamekuwa kwenye hicho kiwanda kinachojenga umaskini katika bara la Afrika na maeneo mengine. Kwa hiyo si sahihi kabisa kusema kwamba tutatoka. Lakini kubwa la tatu, ningependa watu hawa, tutaenda kwenye misingi, tujaribu kuangalia toka ambapo tuliamua kuanza kuchimba madini yetu katika taifa letu. Mwaka 97 tulikuja na sera ya madini ya kwanza katika taifa letu, ikafuatiwa na sheria ya madini ya mwaka 98 na ikaja ndio hiyo ambayo imekuja kuishwa, tukapata hii sheria ya madini ya mwaka 2009. Ukijaribu kuangalia sheria hizi, ukijaribu kuangalia sera yenyewe, ukijaribu kuangalia sheria yenyewe hii ya madini ya mwaka 98, ukazihuisha vizuri, na kwa kweli na sheria iliyopitishwa juzi juzi hapo bungeni ya kuhusu gesi la mafuta, nayo ina mambo kama haya haya. Kimsingi watu hawa wakirudi kule watakuta kwamba sheria hizi, hata kabla hujasema hizo sheria za kimataifa, hizi sheria zetu zenyewe na sera zenyewe zinatushtaki sisi wenyewe, zinatubomoa sisi wenyewe. Kwa lazima tuanze kuzibomoa hata sheria zetu kabla hatujaanza kubomoa hizo sheria ambazo zinazungumzwa kwamba tutaenda kushtakiwa nazo. Kwa hiyo ukizichukua hizi sheria na hizi sera zetu ukazipitia, utakuta zinataka kuondosha, zinajizungusha katika muhimili ule ule wa kututafuna na kutafuna rasilimali zetu. Njia kubwa sana haianzii kwenye taratibu zenyewe na sera, inaanzia kwenye vitendo vyenyewe za kuonyesha kwamba hizi sheria ni mbovu. Hatua kama hizi zinaonyesha sera zenyewe ni mbovu za kwetu, sheria zenyewe za kwetu ni mbovu. Kwa hiyo hatuwezi kusema tunaogopa hata sheria zetu kuzibomoa kabla ya kwenda pahala popote kuanza kufikiria sheria za kimataifa. Nafikiri jambo hili linahitaji mjadala wa kina, lakini ukweli ni kwamba hatupaswi kuogopa sheria za aina hii. Na tukienda katika historia tumeona mataifa yote makubwa ambayo faidi rasilimali za umma hasa kwenye sekta ya madini. Kuna wachumi mbalimbali hawaamini tena kwamba Afrika inaweza ikatoka hapa kwa kutumia madini, kwa sababu sheria zenyewe zimegubikwa na mambo mengi ya aina hii ambayo kimsingi yanaendelea kunufaisha mataifa makubwa.
Mheshimiwa Rais, kama ulimtazama, aliumizwa sana kwa jinsi wasomi walivyoshindwa kulinda maslahi ya taifa katika utekelezaji wa majukumu yao. Maoni yako, ukiwa mwanasiasa unasahau taaluma yako, ni jambo haya mambo yanakwenda namna gani?
Ni rahisi kwa Watanzania wengine. Nisikia watu fulani wanasema unajua watu fulani wana weledi wa kutosha, hawapaswi kuhusishwa katika hili watu na nafikiri ipo haja ya kurudi chini na kutafakari wapi tunataka kutoka na tunataka kwenda. Katika nchi yetu kumekuwa na utamaduni mbaya kabisa. Watu wanapoingia kwenye siasa, wanapojihusisha na siasa, wanaonekana kama ni watu wa hovyo, na baadaye watu hawa wanakuja kudhibitisha uhovyo wao pale mambo ya aina hii yanapotokea. Ni kwa nini? Ni kwa sababu tumekuwa na aina ya wanasiasa ambao pamoja na taaluma zao na uwezo wao wanapoingia kwenye siasa wakakuta mambo yako aina fulani au mtu fulani ambaye analinda maslahi fulani na wao wakafaidika na maslahi yale, Wao huamua hutendi kuchukua taaluma zao na kuziweka mifukoni mwao. Na hiki ni kitu ambacho wanasosiolojia wanakiita indoctrination. Unakubali kuingizwa kwenye mfumo ambao hata pale unapokanyaga maslahi ya umma, kwa sababu tu wewe ni mwanasiasa, kwa sababu unaenda maslahi yako, unaenda yule mkubwa wako, unaamua kuweka taaluma yako mfukoni, unakuwa indoctrinated.
Tunapaswa kufanyaje?
Anatokea mtu mwingine ambaye anasema hapana, maslahi ya umma kwanza. Kwa hiyo wewe ambao ulikuwa katika mfumo wa aina ile, kama yule mwingine amekuja kwa sababu anasimamia kanuni, anasimamia principles, wewe unapaswa kuondoka, na mwishowe utaonekana kwamba na wewe ulikuwa ni mwanasiasa wa hovyo. Nafikiri wanasiasa ni wakati sasa wa kujenga utamaduni mpya bila kujali nani yupo, nani analinda maslahi ya nani. Maslahi ya nchi, maslahi ya umma yanapaswa kuanza. Ukikubali kuwa indoctrinated na mfumo mbovu, viongozi wabovu, kanuni mbovu zinazokanyaga maslahi ya umma, wakati utakapofika hupaswi kulialia, unapaswa kukubali. Na nafikiri mimi katika hili kwa kweli namuunga mkono sana rais. Wanasiasa wa aina hiyo hawapaswi kuonewa aibu, ni kuambia, kuwaeleza ukweli kwamba hapa mlimesa toka tuanze kuchimba madini kwa miaka hiyo, ndugu Aonga, kwa vitu ambavyo vinaendelea na upo ushahidi kabisa, ushahidi wa kiuchumi unaonyesha vizuri sana. Nitakwambia kwa mfano mwaka 2016 ukiangalia ripoti ya NBS, Society ya takwimu, inaonyesha kota ya pili sekta ya madini ilikuwa kwa 20%, sekta ya kilimo ilikuwa kwa 2.1%. Maisha ya Watanzania pamoja na sekta hii kuwa na pesa yote
2.1% ikaathiri wananchi walio wengi zaidi.
ndio unachokiona 20%? Hapana. Maanake nini? Maanake ni kwamba mnazo rasilimali hizi, lakini ipo njia kubwa sana ambazo zinatumika kuwanyonya zaidi watu.
Watanzania wanaokutazama, una maoni gani kwa Watanzania hivi sasa kwa hali hizi ambazo zinatokea?
Mimi nataka Watanzania moja kubwa sana wajitahidi, badala ya kushabikia vitu, kwa sababu ili si swala la kushabiki. Badala ya kushabikia vitu, nafikiri watafute muda wao vizuri, watafakari tunakotoka na tunakotaka kwenda, na tukubaliane kwamba ipo haja ya kuungana katika kuunga mkono maslahi makubwa ya nchi yetu. Watanzania ambao na unaona ukienda kwenye huduma zetu kila kitu katika hali yetu ni kibaya sana, lakini katikati ya hilo tunazo rasilimali. Watu wamekuwa wakizungumza habari za tiger economy, uchumi ule wa nchi za Asia ambao tumekuwa tukifanana nao, wametumia rasilimali zao vizuri. Nimekuwa nikiangalia Tanzania ina reserve ya gold, madini haya ya dhahabu ya ounce milioni 24. Haya takwimu za IMF zinaonyesha kwamba yakitumiwa vizuri kwa kila rasilimali kurudi hapa ni miaka 7 mpaka 14 unabadilisha nchi kutoka kwenye uchumi wa chini na kwenda kwenye uchumi wa juu. Kwa tunapaswa kujifunza kutoka na hili. Tunafanyaje katika hili? Tunapaswa kuchukua hatua na kuunga mkono wale ambao wanachukua hatua. Mwaka 2016, mwaka jana tu, usafirishaji wetu wa bidhaa zinazokwenda nje, tumesafirisha, ukiangalia mchango wa sekta ya madini, lakini ukienda kabisa kwa mfano kwenye dhahabu yenyewe ni zaidi ya shilingi bilioni dola bilioni 1.74 tumepeleka nje. Athari yake imekuwaje katika uchumi wetu? Kwa kweli kimsingi ni ndogo sana. Mwaka 2016 mchango wa sekta ya madini katika pato ghafi la taifa imekuwa ni shilingi trilioni 3.7 peke yake. Lakini ukiangalia katika trickle down effect katika makampuni makubwa inazo zaidi ya 14% ya hiyo. Ukiongeza 3.7 mara 14 unaweza kupata ni mapesa kiasi gani ambayo inapelekwa nje. Katika hali kama hii, Watanzania ni lazima tukubaliane, kwamba rasilimali zetu zinapaswa kutunufaisha sisi hapa. Na mwisho kabisa kwenye hili ambalo nasema Tanzania, tujifunze. Nchi yetu ni moja ya nchi ambazo madini mengi na rasilimali nyingi sana za kutosha, na tumekuwa tukitolea mfano. Niliona kichekesho kimoja katika jarida moja la nchini Ubelgiji, najaribu kuonesha nchi ya Kongo ina madini ambayo yako chini Zaire ya zamani, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, madini yote yaliyoko chini yana thamani ya takriban dola trilioni 24. Ili sawa sawa na uchumi wa Ulaya na Marekani ukijumlisha pamoja ndio upate madini yale. Lakini wanacheka, wanasema angalia watu wa Zaire wanavyoishi. Sio vitu vya kufurahia katika hali kama hii. Ukiona mambo kama haya, hatua kama hizi tunazichukua, nafikiri yapo mambo ambayo tunaweza tukashauriana tunazichukua katika njia zipi, lakini ukweli ni kwamba ni lazima zichukuliwe, na hatuanzi kwenye sheria kubadilisha zile sheria ambazo tunasikia wenzetu wanapigia kelele kwa sheria zile. Tunaanzia kwenye kuchukua hatua katika nchi yetu, na kuna njia moja ambayo sio nzuri sana. Moja ya njia ambazo watu waweza kuleta mjadala mkubwa ni kujaribu wanaotumia watu wengine ambao wanatumia ni kufrustrate.
Mifumo korofi, mifumo korofi wakati wote. Njia sahihi ya kuiondoa sio kutumia sheria zile zile, ni kufrustrate mifumo ile. Njia moja ya kufrustrate ni hapa, tunasema kwamba rasilimali zetu tunataka kujua tunapata nini, tunapoteza nini, na utaanza hapo tunatoka.